Unaweza ukamwadhimisha tu Bwana Yesu kwa maneno ya kinywa chako.
Arribasetekete pelemanta lida basheteketaya bahantoba. In the name of Jesus, Father, we pray. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 God bless you. You're welcome again. Katika ibada nzuri ambayo Mungu ametupatia. Hallelujah. Kama kuna mtu amekaa kiti cha nyuma, tafadhali unaweza kusogea mbele. Kuna kitu ambacho Mungu amenituma kukifundisha hapa, na amenituma kukiachilia kitu cha kitofauti kabisa. Kwa hiyo nitamwomba Mungu anisaidie niwe na kuona kwa macho, nikuone kwa macho. Kama umekaa na mtu jirani yako, basi mwambie ninakusalimu katika jina la Yesu, na mwambie mchungaji anataka kukuona kwa macho. Haleluya. Kwa hizi dakika chache ninatamani kama uko hapa umekuja na vyeti vyako, naomba tafadhali hapa mbele. Kwa hizi dakika chache, kama umekuja na certificate, niombe tu mtu mmoja nisaidie kukusanya. Yes, umekuja na vyeti vyako. Make sure umekuja na vyeti vyako. Tunavyoendelea kwenye ibada, basi make sure kuwa tunavisubmit hivi vyeti hapa, na mimi nitapata muda mzuri kabisa wa kuviombea vyeti, certificate, passport, vyeti, passport, certificate, visa na chochote kinachohusiana na masuala yako ya ndani. Aidha pia ni vitambulisho vya NIDA. Kuna wengine wamefungiwa kwenye ulimwengu wa roho, hawawezi hata kufika mbali. Bwana asifiwe sana. But make sure you have it and we pray. Na Mungu ameniambia uli fast for 3 days. Ukijiona wewe uko hapa, kuna vita kazini, 3 days we fast from Monday, Tuesday, Wednesday. 3 days fasting. 3 days fasting. 3 days fasting. 3 days we'll fast. Monday, Tuesday, Wednesday. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki kwa kuja ibadani, na nitakuwa na muda wa kuombea vyeti hivi vyote. Vingine vilitumwa jana, vimetoka mkoani. We thank God kwa ajili ya watu wa mkoani. Lakini nitazungumza baadaye ni kwa nini tunataka tuombee vyeti. Niruhusu niendelee na somo letu zuri ambalo Mungu alitupa na alituamini nalo. Mlinisikia sana nikizungumzia habari ya moyo. Na mimi niruhusu basi niende hatua nyingine sasa. Kama kuna uhitaji wa kuomba, basi maombi makubwa duniani yasiwe kuombea upate hela, ila upate moyo safi. Kama kuna uhitaji wa kuombea, maombi makubwa sana duniani ni upate moyo safi kuliko kupata hela. Kama kuna mahitaji ya kuombea, ni kuombea moyo wako uwe safi kuliko kuwa na hela nyingi. Na nitakwambia sababu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kama vitano au visita Mungu alinisemesha. Na mnakumbuka wakati nilipokuwa na wao tuliokuwepo kwenye zone ile siku ya juma ngapi? Ijumaa. Niliwatolea ushuhuda mmoja uliokuwa wa maisha yangu. Nikawaambia hivi, miongoni mwa makosa niliyowahi kukosea ilikuwa ni kosa la kusikiliza hisia kuliko kumsikiliza Mungu. Katika makosa yangu niliingia kwenye mahusiano na mtu Nisikilize vizuri, ndio naongea. Hey pastor, nawe uliingia kwenye mahusiano, nataka mimi ni mtu. Tikisa wewe mtu hapo umekaa naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa niliingia kwenye mahusiano na binti moja ambaye nilikuwa naenda kumuoa. Alafu huyo binti akanijeruhi vibaya mno. Akachukua fedha ya Mungu milioni 32. Alafu alivyochukua hiyo fedha akaniwekea sumu kwenye chakula. Alafu nilivyopona nilijikuta na uchungu ndani. Na uchungu ulinisababishia mambo mengi. Cha kwanza, nilipoteza ushirika na Mungu. Nilipoteza ushirika na Mungu kwa sababu kila nikimtazama, nikimuona, naona huyu ni nyoka aliyekuja kuharibu maisha yangu. Ikafika hatua kuna watu nilikuwa siwahudumii kwa sababu wana majina ya kufanana na huyo mtu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimepona sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ilikuwa kubwa ndani ya moyo. Binti alijua kunipanga vizuri. Akaniambia, sasa nisikilize rafiki, nitakusajilia kitambu, nitakusajilia laini na nitakusajilia kadi ya benki ya CRDB. Nikasema si nimepata mtu hapa jamani. Kumbe alikuwa na mipango. Baada ya kuona siku zimeenda, siku zimeenea, akaona sasa akaunti inazidi kushiba kila siku. Na tukawa tuna kongamano moja pale Dodoma. Yeye alikuwa ni mwimbaji binafsi na alikuwa yuko anahudumu Mwanza. Akaomba ruhusa huko kanisani kwao pamoja na timu yake, wakaja kuja kutuhudumu kule. Sasa angalia shetani alivyo mbaya. Yeye akatarget, kwa sababu nilikuwa mimi nalala madhabahuni na Mungu hakuniruhusu kulala sehemu yoyote zaidi ya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nitakwambia vitu viwili au vitatu ambavyo adui alivifanya. Jambo la kwanza, yule dada alijua kuwa kuna kitu cha maana, na alikuwa ni Mkristo. Alikuwa anasema Bwana na alikuwa anaimba sana. Na ndio maana nikajua shetani, ndio maana ni shetani, afu alikuwa ni mwimbaji. Lakini sio waimbaji wote ni shetani. Bless God. Hallelujah. Nisikilize vizuri. Ikafika hatua akaniwekea sumu kwenye chakula ambacho kilikuwa kinaletwa madhabahuni na ninakula. Vitu vyote vilikuwa unajua nilikuwa nakaa sana kanisani. Kwa sasa angalia shetani alivyo mbaya. Sikuwa hata na mahali pa kukimbilia. Sikuwa hata na mahali pa kukimbilia. Nimekula chakula kwenye sumu na nakufa kanisani. Kuna namna fulani yale mapito yalijeruhi sana moyo wangu. Yalijeruhi moyo. Ikafika hatua nikakaa hospitali almost kama wiki nne, kama miezi miwili hivi. Nikakaa hapo hospitali nikiendelea kupata matibabu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sikuwa hata na namna ya kupokea ya kupata hela nyingine, kwa sababu hata ile simu nilikuwa natumia line ilikuwa imeshachukuliwa na sikuwa na line nyingine. Lakini pointi yangu nataka uangalie tu moyo ulivyojeruhika. Nikaanza kuomba yule dada afe. Bwana asifiwe. Mimi ninajua maombi mpaka ya kuzika watu ninayajua. Wewe huyajui mengi. Niliwaonesha moja pale kanisani pale juzi. Hebu leteni tena kamba. Tafuteni kamba hapa na karatasi nzuri. Niwaoneshe watu jinsi gani wanazikwa au wananyongwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ameshapata mtumishi Jose hapa, ameshapata yeye. Hebu ngoja hebu funga vizuri nilivyofunga siku ile. Funga vizuri. Huko kwenye maombi siku ya 7, Mungu ni lazima yule binti fulani aliyekula hela ya kanisa lazima afe. Na mimi ninaongea ni mtumishi. Ninaomba nikiwa mtumishi. No. Okay. Angalia. Ninaenda kwenye maombi. Kama ninavyokaza hii kamba ninakamata kwa jina la Yesu. Na nikiomba nimefunga na kuomba ninakaza. Hii yote ni kwa sababu moyo umejeruhika. Mungu ninakaza. Mungu, hiki ni kitanzi. Kama ninavyokaza hamali, kama ninavyokaza hapa, na hapo utakuta nimeweka na picha yake. Kama ninavyokaza, maisha yake yanakazika. Maisha yake yanakazika. Hujawahi kuombewa wewe na watu kama mimi. Hujawahi kuombewa. Bado hujawahi kuombewa. Hujawahi kuombewa. Hujawahi kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza maombi hayo, nachukua maombi ya kumchana chana karatasi. Kama ninavyomchana karatasi hii na kumpeperusha, ninampeperusha hata kuwa na utulivu. Nikimaliza ninachukua maombi, ninamfunga kwenye kamba, ninamweka juu ya mti. Ninasema kama upepo unavyoenda kulia, utaenda kulia, utakuwa na hela, utaenda kushoto, utakuwa na hela, utaenda kaskazini. Hujawahi kuombewa na maombi magumu kama mimi niliyokuwa naomba. Sijui kama unaelewa. Lakini ikafika muda Mungu akaniambia, kijana wangu, ponya na kuponya moyo wako. Wewe haujawahi kufikia level ya kuharibika kwa moyo. Wakati nimeharibika huo moyo, marafiki hawakuweza kunisaidia wala kugeuza moyo wangu uwe sawa sawa. Kumbuka na mimi nilikuwa ni mchungaji, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kugeuza moyo wangu. Hata mwenyewe nilishindwa kujisaidia. Ni Mungu peke yake ndio ambaye alikuja kunisaidia katikati ya pito hilo. Nitaongea sasa kuanzia hapo. Kuna namna moyo uliharibika. Kuna namna moyo ulipoteza ushirika na Mungu. Okay, nisikilize vizuri. Ndio tunaanzia hapo. Wangapi wana maumivu? Mimi nilikuwa na maumivu na Mungu aliniponya. Wengine tumeumizwa na watu wa karibu, wengine mabosi zetu, wengine watu tuliowaamini. Ndio hao wameinuka kutuumiza, ndio hao wameamka kutupiga mishale, ndio hao wanatutendea mabaya. Moyo una tabia ya kutunza maumivu. Lazima nitakufundisha ili Mungu abaki kuwa Mungu kwenye maisha yako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika namna ya damu ya Yesu inavyoweza kukusafisha na kukuosha kwenye moyo, namna ya damu ya Yesu au namna ya utakaso wa damu ya Yesu unavyoweza kukusafisha na kukuosha. Okay, unaweza kujiuliza namna ya kutumia damu ya Yesu, jinsi ambavyo damu inaumba na kutengeneza moyo ulio safi. Kwa lugha nyingine, namna ya damu ya Yesu inavyoumba na kutakasa na kuweka safi moyo wako kama utaitumia effective. Jambo la kwanza, Mungu aliniambia nilipokuwa nikiomba yale maombi, hakuna hata ombi alisikia. Hakuna hata moja alisikia. Kwa sababu mimi nilikuwa nikimaliza kuomba natafuta simu ya Facebook, naangalia huyu DX ameposti nini. Bahati mbaya nikiangalia huko ninakutana naye amejispoil vizuri, narudi nafunga tena siku 7. Nasema Mungu, wewe usikii, anajispoil na hela zako. Hujawahi kuumizwa wewe. Wewe umeumizwa na watu wa kawaida. Mimi niliumizwa na watu na mimi nikawa najiumiza. Umeshawahi kuomba, ukimaliza kuomba unaenda kwenye akaunti yake afu unatafuta fake account. Unajitengeneza kama dada. Unaanza kuchati na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, jambo la kwanza ambalo Mungu aliniambia, mwanangu, ninataka nioshe na kutakasa fikra zako. Kama unaandika, unaweza kuandika maeneo matano ambayo ni lazima Mungu ayaoshe na kuyatakasa ili ubaki salama. Maeneo matano. Jambo la kwanza ni utakaso wa kifikra. Mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Hivi ulielewa Daudi alichokuwa anakizungumza hapa? Kuwa mawazo yapate kibali mbele zako. Kumbe kuna mawazo mengine hayana kibali mbele za Mungu. You pray, you fast, lakini Mungu hayaridhii mawazo yanayotoka ndani ya moyo wako. Tatizo si kufunga, tatizo si kuomba. Je, mawazo yako yana kibali kutoka kwa Mungu? Wazo la ndani ndio linazalisha kitu kinaitwa maombi. Kwa hiyo kama mawazo hayana kibali na maombi hayana kibali, ni lazima uelewe hili. Mawazo ya moyo wangu. Okay. Nisikilize hiki. Sikiliza hii nyimbo kwa hizi dakika chache. Angalia Daudi anasema, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kuna kitu kinaitwa mawazo ya moyo wake, ila alitaka yapate kibali mbele za macho ya Mungu.
Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi wangu, mawazo ya moyo wangu.
Ya moyo wangu. Okay. Mawazo ya moyo, mawazo ya moyo yapate kibali mbele za macho ya Mungu. Kumbe je, unachokiwaza kina kibali mbele za macho ya Mungu au hakina kibali? Kuna watu wengine wanawaza lakini hawana kibali. Mawazo yao hayana kibali. Kuna wengine wanaomba kutoka kwenye chumba cha fikra cha ndani. Haya ndiyo maombi ambayo Yesu alikuwa anashughulika na wanafunzi wake. Hivi ndio vitu ambavyo hauwezi kupata. Hivi ndio vitu ambavyo hauwezi kupata sehemu nyingine. Vinataka gharama ya kubadilika, maana mawazo ya moyo yanatakiwa yaendane na Mungu anavyotaka. Ili uende hatua nyingine, ni lazima Mungu aangalie mawazo yako, maneno yako. Hivi ni vitu viwili vinavyojenga hoja na maombi mbele za Mungu. Kwa kila Mkristo, ili Mungu aingilie kati kwenye chochote, lazima mawazo na maneno yapate kibali. Kwa hiyo kama fikra zake zimeharibiwa, maneno atakayotoa si maneno mazuri, na mawazo atakayowaza si mazuri. Mwingine yuko kanisani sasa hivi, lakini tayari yuko Ushirombo. Mwingine yuko hapa tayari, lakini tayari yuko Ushirombo. Ameenda kutalii kijijini kwao. Na hata tukisema nipungie mkono, na yeye anapunga, lakini tayari yuko Karagwe. Kumbe fikra zake haziko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatamani kwa hizi dakika chache uweze kuelewa haya mambo ambayo Roho Mtakatifu aliniambia. Aliniambia kuna watu wanampenda Mungu, tatizo kubwa ni mawazo yao. Wanampenda Mungu ila tatizo ni mawazo yao, hayana kibali mbele ya macho yake. Kwa kama Mungu hayaamini mawazo yako, maana yake hakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 1:28. Ninaomba kimbia haraka hapo. Mawazo yakiwa mazuri, Mungu anakupa kufanikiwa. Mawazo yakiwa safi, Mungu anakupa kuinuka. Kitabu kile cha Warumi 1:28.
Warumi 1:28 inasema.
Unaweza kunisomea kwa haraka? Ndio.
Warumi 1:28 inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Okay. Kama walivyokataa kuwa na Mungu wapi? Kwenye fahamu, fikra. Maanake tunaangalia fikra za watu zimekataa kuwa na Mungu. Ndio maana unakutana na mtu unamwambia twende kanisani, anasema wewe mimi siende kanisani, napoteza muda. Huyu tayari fikra zake zimepigwa hatari mno. Yaani ameshabakia kuoza. Tayari pale alipo ananuka, amebakia kuoza na kufukiwa. Mungu aliniambia hicho kitu nilipokuwa namhubiria mtu mmoja kwenye gari, akaniambia huyu usiongee naye. Nikamwambia Mungu, akasema utabishana naye kwa habari ya hicho unachomwambia. Moyo wake umechafuka, umeoza na ananuka. Na nikakaa kimya. Baada ya muda mchache nikasikia anakashifu jina la Bwana. Kwa kumbe kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho wao fikra zao zimepotoka. Kama kuna maombi ya kuombea, ombea fikra zako kila siku. Maana kazi nzuri ipo kwenye fikra. Kuinuka kupo kwenye fikra. Kwenda mbali kupo kwenye fikra. Kuinuka zaidi kupo kwenye fikra. Chochote unachokihitaji kinaanzia kwanza kwenye fikra. Kama fikra zako zitakuwa vizuri, maana yake kwa lugha nyingine uko vizuri na Mungu. Kama fikra zako zitakuwa vizuri, kwa lugha nyingine Mungu yuko vizuri na wewe. Lakini kama fikra zako zitakuwa vizuri, maana yake Mungu hayuko radhi na wewe. Ndicho Mungu alichoniambia. Na ndio maana kama Mkristo jiulize swali, unafikiri nini? Jambo lingine, angalia. Mungu akaniambia unahitaji utakaso au kuoshwa au utakaso au kuoshwa kwenye nafsi yako. Angalia, Biblia inasema utakaso wa nafsi. Wengine wamepigwa giza kwenye nafsi zao. Wengine wamepigwa giza kwenye nafsi zao. Unajua utajuaje kuwa nafsi yako imepigwa giza? Kipindi ambavyo unaona kuwa wewe uko sahihi kuliko wengine, ni ujue ni giza limepiga maisha yako. Wakati ninaomba yale maombi, nilikuwa nafunga na kuomba, lakini nafsi yangu ilikuwa inahitaji utakaso. Maana ndani ya nafsi kuna nia. Intention yangu ilikuwa ni kumuua ile dada. Intention yangu ilikuwa ni kumzika yule dada. Intention yangu ilikuwa ni kumuona yule dada anapata mambo mabaya. Mungu akaniambia mawazo yake si mawazo yetu. Sijui kama unaelewa hapa. Sijui kama unaelewa. Biblia inasema utakaso wa nafsi. Wengine wamepigwa katika nafsi zao. Ni kweli wanaimba Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini nafsi yao haipo. Wanacheza lakini nafsi zao zimeshaibiwa. Zimeshaibiwa. Hazipo. Na hao watu ni Mungu pekee anatakiwa arudi aingilie kati. Lakini jambo lingine ambalo Mungu aliniambia, akaniambia utakaso wa maeneo. Ndio maana unaona kwenye Ufunuo 2:13, mahali uketipo ndipo kwenye kiti cha shetani. Kuna wengine wanakaa kwenye ofisi lakini ni kiti cha shetani. Wengine wanakaa kwenye nyumba ambazo ni kiti cha shetani. Wengine wanafanya biashara lakini ni kiti cha shetani.
Wengine wanafanya vitu lakini ni kiti cha shetani. Wengine wanatumia jitihada kubwa na hawaoni matokeo kwa sababu wanafanya vitu ambapo kuna kiti cha shetani. Jiulize swali, je, ulipo unapofanya biashara kuna kiti cha Mungu au cha shetani? Naomba nisomee hapo. Utaona kuwa anasema maana uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nisomee.
Ufunuo 2:13 inasema, na pajua ukaapo
Ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
ndipo penye kiti cha enzi.
Kwa kuna haja sana ya utakaso wa maeneo, kwa sababu maeneo mengine yamekamatwa na yamekamatwa na kuzuiliwa. Wamezuiliwa kwa nini? Kwa sababu wewe umemkorofisha shetani. Yaani wewe umeketi kwenye kiti chake. Sasa wewe una mamlaka gani? Umemuingilia shetani kwenye kiti chake cha enzi na unamwambia toka shetani, na mamlaka yako ni ndogo na ushirika ni mdogo. Jiulize swali hili utaelewa kwa wengine wameketi kwenye viti vya enzi vya shetani. Ndio maana wana struggle kwenye namna ya ukuaji wao na maendeleo, kwa sababu walipoketi wameketi kwenye viti vya enzi vya shetani. Kwa ni muhimu sana, tunahitaji utakaso. Na Mungu alikuwa ananifundisha ili somo kwa kutumia damu ya Yesu. Ili kutumia damu ya Yesu au kutakaswa kifikra, kimawazo, na nitaenda mpaka kwenye moyo, ndiko ambako nitamalizia. Na Mungu akaniambia kitu kingine, wengine wamepigwa na kuchafuliwa, wanahitaji utakaso wa mavazi. Unajua, nikwambie kitu kimoja, uchungaji sio umri, ni vazi. Kazi yako sio umri wako, ni vazi. Kuna wengine hawaelewi hiki kuwa kuna kitu kinaitwa garment au vazi. Likichafuliwa, umechafuliwa wewe. Ndio maana ni lazima upate nafasi ya kuombea vazi lako, your garment. Unaona, nilisema hapa walete hivi vyeti. Haya ni mavazi kiroho. Utanielewa baadaye nikiendelea kufundisha hiki. Biblia inasema osha vazi lako. Osha vazi lako. Okay, ngoja nikuoneshe mfano. Yoshua alivaa mavazi machafu. Ezekieli 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nisomee tu pale ambapo anasema. Ni Zakaria. Ni Zakaria. Nenda kwanza ni Zakaria. Zakaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nataka uangalie pale anaposema Yoshua alivaa mavazi machafu. Kwa nini ni kuhani mkuu? Yoshua alikuwa ni kuhani, lakini amevalishwa mavazi machafu. Umepapata? Ninaomba nisomee.
Zekaria 3 mstari wa kwanza unasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee wewe Shetani, naam Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Hapo hapo Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Sio kwamba Yoshua alikuwa ni mchafu, ila kiroho mavazi yetu yanaweza kuchafuliwa. Ilo vazi la kuwa tabibu wa afya, pray for it. Ilo vazi la kuwa mwanasheria, liombee. Ilo vazi la kuwa mfanyabiashara, liombee. Ilo vazi ambalo nalo hakikisha unaliombea kila siku, maana ni Mungu amekuamini nalo, maana ni yeye amekuamini na hilo vazi. Make sure you pray. Ukimwambia Bwana, ukimwambia Yesu, ninaomba kwa jina lako vazi langu lisichafuke, vazi langu lisichafuke, nisichafuliwe.
Ninakataa, sitachafuliwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila vazi walilonivalisha
Kila vazi walionivalisha ambalo ni chafu linaondolewa leo, linaondolewa leo, linaondolewa leo.
ambalo ni chafu linaondolewa leo, linaondolewa leo, linaondolewa leo kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, mavazi machafu yanaondoka, yanaondoshwa kwa jina la Yesu.
Mavazi machafu yanaondoka, yanaondoshwa kwa jina la Yesu. Amen.
Mantariba satapakatari baba baba. Ujaelewa hii, ujaelewa hii. Biblia inasema kuna watu wamevalishwa mavazi machafu. Wao sio wachafu, ila wamevalishwa mavazi machafu. Kwa kuna haja ya kutumia damu ya Yesu ili ikusaidie kuoshwa na kutakaswa na kuwa kama vile Mungu alivyotaka uwe.
Amen. Amen.
Inawezekana unajiona uko sawa. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye pale ofisini, akaniambia mtu mkuu wa nchi mwenye ngazi ya mwisho ya nchi aliwaamuru watu wanipe kazi, mpaka leo sijapewa. Wengine, mtu mkubwa mwenye mamlaka ya mwisho kwenye taifa aliwaombea kazi chini ya idara zake, ila alinyimwa kazi. Ni vazi. Sema kila vazi, sema kila vazi halitanizuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vazi halitanizuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatakaswa, ninaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Ninataka, ninaoshwa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana, ninaoshwa, ninatakaswa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo.
Ninaoshwa, ninatakaswa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninasafishwa, ninaoshwa kila vazi iliyovalishwa.
Ninasafishwa, ninaoshwa kila vazi lililovalishwa.
Wengine wanajiuliza, mbona ni kama tumekuwa tunakosa kibali? Hilo ni vazi limechafuka. Jambo lingine katika kuombea maeneo, ndio maana unaona Mungu hakutupa maji ya upako, ila alitupa maji ya utakaso. Sijui unanielewa vizuri. Kama we ni mtu hapa, ukiona Mungu ametuelekeza kukupatia maji, sio maji ya upako wala sio maji ya baraka. Haya ni maji ya utakaso. Hapa kanisani Mungu alitupa neema ya kuelewa sana somo la utakaso. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Hesabu 8 mstari wa 7, waoshe kwa maji yatakasayo dhambi. Hayo sio maji ya upako, ni maji yanataka kuosha your garment. Wengine mavazi yenu yamechafuliwa, mavazi ya ndoa yamechafuka. Ukijiangalia ni kama uko sawa, ila rohoni umechafuka. Rohoni tayari umeshaibiwa, rohoni tayari umeshapigwa na kitu. Ndio maana Mungu anasema nitawaosha na nitawatakasa kwa maji yatakasayo dhambi. Kumbe kuna maji yatakasayo dhambi. Na hiki sio kitabu cha Agano la Kale, cha Agano Jipya. Hapa tuzungumzii maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu. Zamani palikuwa na maji ambayo yanatakasa vitu, yanatakasa garments. Nisome.
Hesabu 8 mstari wa 5 unasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watoe Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli.
Okay, nenda hiyo ni 8:7. Nenda 7:8. Hesabu. Pole, nenda 7:8.
7 inasema, nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa, nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi.
Anasema nyunyiza juu yao maji yatakasayo nini?
Dhambi.
Kumbe kuna maji, kuna aina ya maji mengine yanatakasa dhambi. Unasema nashindana na uzinzi, ninaushindana na uzinzi, kila nakoenda unakuja, kila nakoenda unakuja, uzinzi, uzinzi unanifuata pasta, una nguvu, uzinzi unanifuata, uongo unanifuata pasta, pasta, uongo, uongo. Sio wewe, hujapata kitu kinaitwa maji yatakasayo dhambi. Hujaelewa hichi. Kuna vitu vingine havitoki, havitoki kwa haraka, vinatoka mpaka kuna maji yaingie ndani yako ya kutoa ile garment. Na ndio maana ukimkuta mtu anateseka na kitu, ukimkuta mtu yuko kwenye mbio zake, muombee tu amalize salama, muombee tu mtu. Hebu Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkuta mtu yuko kwenye mbio za kuchonganisha watu, muombee amalize salama, asije akadondoka kabla ya safari. Wengine wanahitaji maji yatakasayo dhambi. Wamejaribu kuacha wao na imeshindikana, kwa sababu yanakuwa ni mavazi yamevalishwa, wamevalishwa mavazi. Sio kama una mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa. Ukimkuta mtu ni muongo, anachonganisha watu, ujue hilo ni vazi amevalishwa na anahitaji maji special. Nitakuja kuzungumza kiundani. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo Mungu aliniambia ni utakaso wa moyo wa mwanadamu. Na hapa ndipo tunakuja Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Unakumbuka ule wimbo Mwansasu, heri wenye moyo safi? Hebu tuimbe kidogo.
Heri wenye moyo safi, heri, heri wenye moyo safi, heri maana watamwona Mungu. Heri maana watamwona Mungu. Heri, heri wenye moyo safi, heri.
Ukisikiliza, kinachotakiwa uwe nacho ni moyo safi, sio namna yoyote, ni moyo safi ndio una ni ticket ya kumuona Mungu.
Amen.
Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi. Anasema mwimbaji aliimba akasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hatumuoni Mungu kwa sababu tuna macho makubwa. Unaona hata mimi tu macho yangu ni kidogo. Ni Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wanamuona Mungu kwa sababu ya macho, mimi nisingekuwepo, hata wewe usingekuwepo, ila kwa sababu ya moyo. Ninakuombea uwe na moyo safi. Ninakuombea uwe na moyo safi.
Amen.
Ninakuombea uwe na moyo safi.
Amen.
Ninakuombea uwe na moyo safi.
Amen.
Hebu kama unapokea sema amina.
Amen.
Ninakuombea uwe na moyo safi. Biblia inasema Mathayo 5:8, moyo ni safi, ni agizo la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa, wakati mimi ninanyonga binti wa watu, nilikuwa sina moyo safi. Nilibeba uchungu na huzuni, nikimwangalia dada watu kama jambazi. Lakini kumbe kuna mlango niliruhusu, kwa sababu si Mungu aliyeniambia niende, ni hisia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikimwangalia mtu, ndio maana nikakwambia kuwa ikifikia muda kuna mtu ananiambia ninaitwa fulani, ni kama alikuwa ananichoma, anauchoma moyo wangu kwa mara ya pili. Na kweli ni kwamba nilijeruhika kwa hali ya juu. Yaani hata nikirudi sasa kwenye utendaji wangu wa kazi, nilikuwa sitamani kusikia jina la huyo mtu. Wewe hujaumizwa bado.
Nilikuwa naanguka mara tatu. Yaani naanguka nimeachwa, naanguka nimeibiwa, naanguka nimepewa sumu. Umeshawahi kuanguka wewe mara tatu? Nikifikiria ninaumia, nikiumia ninaanza kulia, nitalia kama kuna msiba. Alafu mtu ataniuliza amekufa nani, ili asinione sasa kuwa mimi ni mjinga. Namwambia kuna babu yangu mmoja amekufa, alafu naendelea kulia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimekaa mahali fulani, nikaanza kulia, nikaangusha mzigo wa machozi. Kumbe nyuma hapo palikuwepo watu wananisikia. Walivyomaliza wakaja kuniambia, pole ndugu yangu, una tatizo gani? Nikamwambia nilikuwa kwenye maombi ya kuugua. Kumbe kuna mtu alikuwa amenijeruhi moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ninayowaambia itawasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninapokaa na vijana kuwashauri, nawaambia siku zote, usiingie kwenye ndoa kwa sababu muda umefika. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu unaona kuna baridi. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya upweke. Hakikisha unaingia kwenye ndoa si kwa hisia, ila ni katika uhalisia wa mambo yote ambayo Mungu amekufunulia juu ya huyo mtu. Ukija kwangu unalia mara tatu na hiki kisa umekisikia, nitakuongezea cha kulia cha nne. Ukija kwangu unalia na wewe umepigwa, ukiniambia tu baba nime tayari kama vile ulivyokuwa, na anaambia sawa, ngoja nikutafutie kisa cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia jambo lingine ambalo ni la msingi sana. Mungu anachoangalia kwenye moyo wako ni ushirika. Anaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari ule wa 3 kwanza. Okay. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 2. Nenda pale, soma hapo kuanzia 2.
Mwanzo 3 mstari wa 2 unasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema tusiale wala tusiyaguse, msije mkafa.
Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hutokufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku utakayokula matunda ya mti huo utafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi. Wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Hapo hapo kwanza. Hivi unajua Mungu ana uvumilivu wa hali ya juu. Yaani Mungu alikuwa anashuka kila siku majira ya kupunga. Na Mungu macho yake yapo kila sehemu. Alijua kabisa kuwa Adamu amekula mti wa tunda. Na akamuuliza Adamu, umefanya nini? Adamu alitakiwa asemaje? Alitakiwa auruhusu toba. Ila Adamu akaruhusu ili hapa jambo linaitwa manunguniko. Si huyu mwanamke uliyeniletea. Shida haikuwa mwanamke, shida ilikuwa Mungu anatafuta moyo wa Adamu. Mungu aliangalia moyo wa Adamu kuwa pengine nikija nikimuuliza atakubali kugeuka. Hujawahi kujua watu wamelamba sukari. Bwana Yesu asifiwe. Na mama alikuchungulia dirishani Kwa ndo wewe umelamba sukari. Alafu akawaita familia yote. Alivyowaita akasema, ni nani amelamba sukari? Ndio Mungu kwa swali la Adamu. Mungu alikuwa anajua aliyelamba sukari ni Adamu. Ila alipomuuliza alikuwa anataka toba na utakaso. Adamu akasema sio huyu. Kwa maana yake Adamu alikuwa na moyo uliojawa na uharibifu. Nisikilize, hiki kitakusaidia. Kama uko hapa unanisikia, umeomba na unalalamika, ni moyo wako umejawa na uharibifu. Umeomba na unasema nasikia kuchoka, ni moyo wako umejawa na uharibifu. Mungu alikuwa anajua, na Mungu anajua haja na hitaji lako, lakini ni kwa nini amenyamaza? Kuna vitu bado hujavitengeneza kwenye moyo wako ili akujibu kwa kiwango unachotaka. Shida si maombi. Shida Mungu anasema anaangalia moyo ili apate kutimiza. Ndio maana utajua sentensi yangu ya kwanza, watu wengi mmeomba hela sana, mjaomba mioyo safi. Kwa sababu moyo safi ndio unavuta hela kutoka kwenye moyo wa Mungu. Mmeomba sana utajiri, ila utajiri upo kwenye moyo safi wa Mungu. Unaomba utajiri na unataka upate gari ukamgonge yule shangazi ambaye alisema hautafanikiwa. Unaomba gari unataka ukagonge ukawamwagia watu barabarani maji, labda Mungu wako, lakini Mungu wetu aliyekufa pale msalaba, yani katika Yesu Kristo, sahau hilo ombi kujibiwa. Au unajua pia shetani anaweza kujibu watu, labda shetani akujibu kisirisiri ili akakuchukue barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nisikilize jambo hili la mwisho. Mungu alikuwa anajua wanadamu, Adamu na Hawa wamekosea, ila alichokuwa anataka ni kuwa warudi kutengeneza, ila wao walienda kulaumu. Umesahau kisa cha Kaini. Kaini kaua ndugu yake, na Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako Habili yuko wapi? Alafu angalia wanadamu ambao wana moyo mgumu kama Kaini, wanamuuliza Mungu, kwani mimi ni mlinzi? Huyu sio baba yako, sio mjomba wako, sio shosti, ni Mungu aliyekuumba. Unamwambia hivi, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hebu tafuta hicho kisa hapo. Anasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Moyo wa Kaini uliharibiwa. Na kwa nini moyo wa Kaini uliharibiwa? Kwa sababu baba yake na yeye moyo wake uliharibiwa. Ndio maana kama mama, kama baba, it's very sensitive to pray kwa ajili ya moyo wako na moyo wa watoto wako. Unaona, Adamu amerithisha watoto wake moyo wa ukatili. Na wewe nisomee.
Mwanzo 4 mstari wa 9 unasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Huyo ni Mungu anakuuliza yuko wapi huyo ndugu yako, na wewe unamuuliza kwani Mungu mimi ni mlinzi tangu lini? Mbona mimi sio security? Mbona mimi sio security guard wa ndugu yangu? Wewe una moyo mgumu kama Kaini kweli wewe? Hata mimi mwenyewe kuna vitu naweza nikaogopa kufanya mbele ya mtu, lakini Kaini hakuogopa kufanya kitu cha hatari kama hiki mbele ya Mungu wake. Kuna muda inawezekana huwa unapenda kuchati, ila ukija kanisani una pretend.
Kama sio mtu unapenda kuchati. Lakini sasa huyu jamaa alichati mpaka mbele ya Mungu. Kuna muda ubeti kwa sababu ni siku za kanisani. Ila huyu jamaa alibeti mbele ya Mungu. Kaini ni hatari. Alibeti mpaka mbele ya macho ya Mungu. Yaani Mungu anamuuliza yuko wapi ndugu yako, naye anamuuliza Mungu. Ni disobedience ya hali ya juu. Yaani Mungu anakuuliza na wewe unamuuliza. Mungu anakuuliza wewe ni nani, na wewe unamuuliza Mungu wewe ni nani? Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Pray for your hearts. Ili Mungu asaidie huo moyo mzuri uliokuwa nao uende mpaka kwa vizazi na watoto na watoto. Ila kama utakuwa na moyo mgumu kama wa Adamu ambapo alishindwa kutubu, vile vile watoto wake walishindwa kutubu. Unajua, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Jiulize swali, moyo wako ni safi kiasi gani ili ukutane na Mungu? Ni kweli unataka Mungu akujibu, lakini una moyo safi kiasi gani? Tupungiane mikono kama tuko pamoja. Yaani unasema pastor, sijakuelewa. Na kuuliza swali hili, kama wewe una kakiburi kama kale ka babako, maanake bado hujapona. Nikupe siri, ilinichukua zaidi ya miaka 10 kutoka kuwa Mnyakyusa na kuwa mtu wa Mungu. Si kwamba Wanyakyusa sisi ni watu wabaya, ila ilinichukua zaidi ya miaka 10 kutoka kuwa Mnyakyusa na kuwa mtu wa kawaida. Wanyakyusa hatuonewi. Hebu tupungiane mikono. Alafu nilikuwa na jambo moja. Ukitaka kunionea nilikuwa na kuhisi kabisa unataka kunionea. Nilikuwa nimejiandaa kukujibu. Yaani nilikuwa na majibu ya kila swali utakaloniuliza katika engo ya kunionea. Na majibu yangu yalikuwa ni ukorofi korofi. Ilinichukua miaka 10 kumwambia Mungu nibadilishe. Ni wewe sasa hivi unanijua sasa hivi baada ya Mungu kunibadilisha. Ungenijua huko nyuma. Ukiniuliza njia iko wapi nakuuliza umetoka wapi? Alafu ukisema huko nilikotoka huko ndo kuna njia, huko hakuna njia. Ushakutana na watu wana majibu magumu wewe. Na hii sikujua. Kumbe kilikuwa ni kitu cha kurithi kutokea kwetu. Nilishughulika na hicho kitu. Nilishughulika sana. Nilishughulika sana. Mungu nilikuwa namuuliza siku moja, kwa nini Mungu umetufanya kuwa hivi au umenifanya kuwa hivi? Mungu akaniambia kitu kimoja, kitu cha hatari sana. Akaniambia, unajua jina la ukoo wenu limeinuliwa sana. Nikasema ni kweli limeinuliwa, lakini mbona mimi sijainuka? Nilimuuliza hicho kitu kwa kiwango. Mungu akanirudisha miaka ya nyuma, na watu ambao wameishi kwenye maeneo ya Mbeya wanaweza kuelewa. Nilivyomaliza form 4 tayari nilikuwa ninaubia wa ice. Yaani niko form 4 nimemaliza ile ninaubia wa ice. Pale nyumbani kwetu pale Mbeya kulikuwa kuna gari zimeandikwa Baby Leech. Zilikuwa ziko nyingi sana, zilikuwa ni gari za nyumbani. Na mimi nilikuwa na ubia wa gari. Ila nimemaliza form 4.
Utaelewa kuwa biashara nilianza kuijua tangu zamani. Nimemaliza form 4 tayari na duka la kukodisha CD na kuduplicate CD kubwa. Mungu akaniambia, unajua kwa nini watu wa kwenu wanaendaga juu kwa haraka na wanashuka? Nikasema sijui. Akasema nisikilize, ndio maana nilikuita wewe uwe mchungaji ili uwasaidie hawa. Nikasema okay. Mungu akaanza kunipa vitu. Unajua ukikaa vizuri na Mungu hauchoki kumsikiliza. Ni tatizo wewe unaotaga tu mandoto. Ila nakuombea Mungu afungue sikio lako la ndani. Siku moja uanze kumsikia Mungu, halafu ujue raha sisi tunaipataga wapi ya kumsikiliza Mungu. Kuna raha ya kumsikiliza Mungu wewe. Tatizo wewe unasikiliza mashosti. Mashosti hawana raha. Mungu anakuonesha kitu na anakuambia ulikosea wapi. Akaniambia, unajua babu yako alikuwa karani. Nisema okay. Kumbe hey, mkubwa sana. Na yeye ndiye alikuwa anaweza kuongea kutafsiri kwenye lugha ya Kiingereza. Nikasema oko. Kule Mbeya ukienda kule Johannesburg wanasema kujono. Na babu yangu aliendaga huko kujono. Kwa alivyorudi alirudi na wazungu. Sio kama wananielewa. Sasa wakati anarudi, kiburi kilimuinua juu na watu wakashambulia lango kwenye kizazi chote. Kwa tutaruhusiwa kwenda juu, ila haturuhusiwi kuendelea kukaa na baraka. Ndio Mungu akanipa maelekezo ya kuanza kupambana miaka 10 na kitu kimoja. Na baada ya hapo Mungu alitusaidia kwenye hivi vizazi vyetu tulivyokuwepo sisi na ndugu zetu na kaka zangu wote wakaanza kuinuka, wanainuka kweli. Lakini huko nyuma wote baba zetu walikuwa wanainuka wanashuka, ni kama kitenesi. Mtu kesho kutwa utasikia anafanya biashara kubwa, ghafla maduka. Unajua, hujaelewa tu wewe. Pale Mbeya palikuwa na soko moja linaitwa Sido na lingine Mwanjelwa. Yote haya maduka yaliungua na 99% ya utajiri wa nyumbani kwetu. Mungu akawa ananiuliza. Nikawa namuuliza Mungu, sasa kwa nini hivi? Akasema ni kwa sababu hujaelewa. Niliona kumbe tatizo kubwa lilikuwa ni kiburi kutokea kwa babu yangu. Na mtu angalia, amefungua duka. Yaani ametoka kufungua maduka matano kwenye soko moja kwa muda mfupi, afu yote anaungua. Kumbe ni kiburi. Lakini tunamshukuru Mungu tulivuka. Tulikaa kama ukoo tukavuka. Wewe je, kwenu mna tabia gani na mna kitu gani? Shikaneni, amueni kuombea hicho kitu ili msije mkawa kama Adamu na watoto wake. Moyo wa babu yangu ulituponza wengi. Unajua, anayekuchukia hana sababu, na hata waliomchukia babu yangu walikuwa hawana sababu. Kwa hiyo tukajikuta wote tupo kwenye msururu wa kosa la babu yetu. Na ndio maana kuna dada yangu mmoja nilipokuwa nikimwombea yakapiga kelele, yakasema kama tulivyomfunga babu yake tumemfunga na yeye. Hujaelewa hiki kitu wewe. Pray for your hearts. Make sure you have time for pray for your hearts. Ili usije kuwa na kiburi na kiburi chako kikainuka mbele ya watu na kikawa ni sababu ya kukufunga wewe na watu wako. Kuteke. Kuna level ya uharibifu ukifika, moyo wako hauwezi kujifanyia deliverance. Na hii ndio level ambayo Mungu alikuwa ametaka kutusaidia hapa kanisani leo. Level ya pili ni njia ya Mungu kukusaidia. Ili Mungu kusaidie, Yeye mwenyewe. Njia ya kwanza ya Kigoma, njia ya pili ni njia ya Mungu. Njia ya pili ya Mungu inaitwa kukusukuma kwenye mchakato. Na hapa ndipo Wakristo wapo, wanaomba, Mungu anasikia na ajibu. Ni mchakato. Mungu mpaka anataka ubadilishe kwa tabia. Hey, my friend, njia ya pili ni njia ya Mungu. Na ili Mungu aamue kukusaidia moyo wako ni lazima aupitishe kwenye mchakato. 6 mstari wa kwanza wa Warumi, sorry, 6 mstari wa kwanza, kile kitabu cha Waamuzi, Mungu aliwatia wana wa Israeli mikononi mwa maadui zao. Kumbe kuna muda Mungu akiangalia kiburi, shida ya moyo wako, anajua hauwezi kumuelewa, anakusukuma kwenye mchakato. Na hapa ndipo mimi najua niliposukumwa kwenye mchakato baada ya kupoteza hela za Mungu. Ukinisikia nakwambia, ninajua thamani ya kutokuwa nacho, ya kuwa nacho katika mambo yote. Mimi kweli nayajua. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kufunga, afu ukifunga unaamka unakula maembe wewe. Ukiamka unakula maembe, na ukila maembe tumbo linatakiwa linakuuma masaa matatu, unalala chini. Kwa una kazi nyingine ya kwanza kuombea tumbo lipone sasa. Mungu lisaidie li tumbo lipone. Ukiamka sasa, kesho unaendelea na maombi ya siku 3 kavu, ukimaliza unakula tena maembe. Najua mchakato. Najua mchakato. Na wengi hawatakagi mchakato, ila mimi naujua mchakato. Ombea Mungu. Kama unaandika andika hivi, nitapopita kwenye mchakato nisimtukane Mungu. Mimi ninajua. Sasa kuna mtu aliyepita kwenye mchakato mdogo sana. Alipita kwenye mchakato mdogo. Akawa anasema hivi, Mungu nataka nijue kama we Mungu upo au haupo. Alafu anasema hivi, Mungu sasa hivi napanda gari fulani, nataka hii gari ipate ajali. Yaani nitajua kama we Mungu upo. Ulishawahi kufikia kiwango kibaya cha moyo kama hicho wewe? Hujawahi kufika. Mungu nijue kama upo leo niue. Acha kumwambia Mungu maneno hayo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unauombea moyo wako kwa asilimia zote. Lakini jambo la pili, mfano wa kwanza, Daniel 4:28 pale. Nenda mpaka mstari wa 34, ila nitafutie sehemu ambayo Nebukadneza alipelekwa polini muda wa miaka 7 ili akae na mchakato. Kuna muda Mungu anakutupa kwenye mchakato wa miaka 3. Usimtukane Mungu. Yupo ila ni yuko kwenye mchakato. Ulipewa kazi, unajidai upo kazini na umemsahau Mungu aliyekupa kazi. Kuna siku moja nilikuwa naomba, Mungu akaniamsha. Akasema hujui kuwa ni muda wa ibada. Nikashtuka, kumbe hata Mungu huwa anathamini ibada. Nikasema nilijua nikiomba inatosha. Akasema hakikisha kunena kwako na kusema kwako kuendane na vile Mungu, kuendana na vile anavyotaka. Kwa hiyo ninajua mchakato. Ndio maana ni kazi ngumu sana kumwasi Mungu wangu. Mimi nimepita kwenye mchakato. Inawezekana sio miaka 7, inawezekana ni miaka 3. Hakuna mchakato mgumu wa mwisho ambao nilipitia kama kwenda kuosha choo. Ulikuwa ni mchakato mgumu sana. Na ndio maana mchungaji unatakiwa uachiliwe na watu. Usijiachilie, usijitume wewe. Usione tumefika hapa kwa sehemu hizi ndogo, na ni sehemu ndogo kabisa. Lakini tunajua kuna watu walitutangulia kwenye imani, walituachilia baada ya kuridhishwa na Mungu alivyotuamini. Hatukutoka tu, hatukuamka asubuhi tu kwamba tunaenda kukodi ukumbi tunaweka vitu. Shida si vitu. Tunajua watu ambao walikodi ukumbi, wakacheza na watoto, Mpaka kodi ilivyoisha na hawakuwa na watu. Na nielewa vizuri kweli? Umepata tayari? Nisomee.
Danieli 4:33 inasema, saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege.
Angalia Nebukadneza miaka 7 amekuwa kichaa. Anasemaje? Ufalme wako umepimwa na umekutwa umepungua. Kabla ufalme hujapimwa, unaweza ukajiona unafanya kazi nzuri na una moyo mzuri, ila Mungu akija kukupima anakuta ufalme umepungua. Mene mene tekele na pelesi. Mungu akitokea sasa hivi, binti yangu, akipima kiwango chako cha kumpenda asikute kimepungua. Nanielewa vizuri? Mene mene tekele na pelesi. Kwa Mungu anapima moyoni mwako unampenda kiasi gani. Na ili ajue unampenda kiasi gani, kuna muda akupi unavyovitaka ili umwache. Na Mungu anajua na sababu. Unaomba jambo unakaribia kabisa kuchoka, naye anasema afadhali ngoja nione huyu mtoto ana ufahamu gani. Na ndivyo jinsi mambo jinsi yalivyo. Nakumbuka binti yangu huyu alikuwa ananiambia, baba, ile nyumba inakuwaje? Ile nyumba inakuwaje? Alichoka kabisa, alivyochoka Mungu akasema, afadhali. Si ndivyo ilivyokuwa? Ukichoka ndipo Mungu anakuja. Hakikisha unaomba na usichoke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaribia kuchoka, kuna mambo mawili. Shetani anakutamani na Mungu anataka kukujibu. Mene mene tekeli na pelesi. Angalia wana wa Israeli walikuwa 400, wana wa Israeli walikuwa wengi sana. Lakini walitoka wangapi? Wawili, Yoshua na Kalebu. Anasema kwa sababu ya uzuri wa mioyo yao. Yaani kundi lote Mungu aliliokoa, watu wawili ndio walitoka, na wao walitoka kwa sababu ya uzuri wa mioyo wao. Hivi unajua wana wa Israeli walikuwa wengi, wote hawakwenda Kanani, waliishia njiani kwa sababu ya manunguniko, waliishia njiani kwa sababu ya kutokujua kwa Mungu anapima mioyo yao. Na wakatoka wawili, Caleb and Joshua. Hivi ulishawahi kujua hiyo story? Kuwa wana wa Israeli walikuwa wengi, ila walitoka wawili. Hawakuwa wengi, hawakutoka wengi. Unajua hicho kitu kweli? Hebu tusome hapa. Tusome hapa, tunakaribia kumaliza, tuanze kuomba. Tusome hapa. Ramasete Kariba Shende Kotaya. Oh. Hesabu 14:6 hadi 11. Nitafutie Yoshua na Kalebu walipotoka kwa sababu ya moyo wao. Lakini nataka nikusomeshe njia ya tatu, njia ya pili. Njia ya kwanza Mungu anakupitisha kwenye mchakato. Njia ya pili ni kugeuza na kugusa moyo wako. Na hii ndio njia nataka leo Mungu aitumie kukugeuza na kugusa moyo wako. Ndio maana wengine hata tukiwahubiria, mimi huwaga nakutana na watu ninawaombea, halafu yale maombi yanarudi kwangu. Ni kwa sababu yanaenda yanagonga. Wengine okay, hebu kimbia mtu mmoja hapa. Daktari, hebu njoo, daktari njoo hapa. Nataka nikuoneshe kitu kimoja ambacho kinachotokea. Kuna mtu unamuita, labda unataka kumbariki au unataka kumuombea. Wakati unamuombea unajikuta kitu cha kiroho. Sogea tu hapa. Wakati unamuombea, Baba katika jina la Yesu, maombi ni nguvu ya Mungu inaenda hivi, alafu inarudi tena kwako. Ni kwa sababu ya moyo. Unaendelea kuomba, pokea neema, nguvu ya Mungu inaenda kwake, inarudi. Ndio ambavyo Wakristo imekuwa sasa hivi.
Kwa sababu wameumizwa na kujeruhiwa kwenye mioyo yao. Tunaomba pokea ile neema, ile neema inaenda inarudi kwangu tena. Kwa nini? Ni kwa sababu moyo. Barikiwe sana. Jiulize, inawezekana tunaomba na huoni majibu, shida ikawa ni moyo wako mwenyewe. Inawezekana tunaomba na huoni kutoka, shida ni moyo wako mwenyewe. Inawezekana tunakuombea na huwezi kuvuka, ni kwa sababu ya moyo wako mwenyewe. Sema, Bwana Yesu, geuza moyo wangu, geuza moyo wangu, Geuza moyo wangu.
Geuza moyo wangu. Geuza moyo wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nigeuze Bwana.
Nigeuze Bwana.
Nigeuze Bwana.
Nigeuze Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ukisoma Maombolezo 5 mstari wa 21, anasema Mungu akageuza watu wakamgeukia, akawageuza watu na watu wakamgeukia. Hebu umepata hiyo ya wana wa Israeli? Umepata tayari? Naomba nisomee mara moja.
Hesabu 14 mstari wa 30 unasema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Ndio. Ndio. Angalia, ni wawili Mungu amewataja, lakini wote waliishia njiani kwa sababu ya mioyo yao. I pray for you, usiishie njiani. Ninakuombea usiishie njiani. Ninakuombea usiishie njiani. Mungu akageuze. Baba pekee ndiye anaweza. Hapa sio mwingine, wala sio mchungaji, wala sio nabii, wala sio mafuta, wala maji, wala kitambaa kinaweza kikageuza moyo wako. Mungu hapa anakutaka. Yaani Mungu hapa anataka yeye mwenyewe. Nisomee Maombolezo hiyo 5 mstari wa 21. Ninaomba wakati tunamalizia hii kitabu tusimame. Nisomee hapo. Karima sete rima shata. Nisomee Maombolezo 5:21. Mando kopara baba baba baba. Rima
Maombolezo 5:21 inasema,
inasema, E Bwana, utugeuze kwako.
E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka.
Sema, E Bwana, nigeuze kwako, nami nitageuka.
Nigeuze kwako, Nami nitageuka.
Nigeuze E Bwana.
Nigeuze.
Geuza moyo wa familia yangu.
Geuza moyo wa
Unaweza kusimama kwa miguu yako tafadhali. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako tafadhali. Mahali popote ulipo kabisa, ukidhamiria kumtaka Bwana na nguvu zake. Ukitaka kumtaka Bwana na nguvu zake, ukinigusa wewe. Nyosha tu mkono wako kabisa.
Niguse.
Nyosha mkono wako kabisa.
Niguse.
Hebu mwabudu Mungu
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
kutoka ndani ya moyo.
Niguse. Niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse. E Bwana, ukinigusa wewe. Tupaze sauti zetu tena. Niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe
nitakuwa salama.
Bwana niguse, niguse, Sana.
Salama.
Bwana niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu,
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu,
Rabasheteketayaba.
moyo wangu.
Anteriba baba sekete.
gusa moyo
Rima shetekete. Sema, ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako tarehe ya leo ya mwezi wa leo.
Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako tarehe na mwezi wa leo, ninaomba gusa moyo wangu.
Ninaomba Baba, gusa moyo wangu. Ukinigusa wewe nitakuwa salama, nitakuwa salama, nitakuwa salama, nitakuwa salama.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama, nitakuwa salama, nitakuwa salama
Pray in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai.
Rapatekete rebamantekete rimakote pelekete peleke
Ee Bwana, nimekuja mbele zako, ninahitaji uniguse, ninahitaji uniguse, ninahitaji uniguse, ninahitaji mguso wako, ninahitaji mguso wako, ninahitaji mguso wako, ninahitaji mguso wako Bwana.
repepepepe rabashekete pelekete
Niguse Yesu, niguse Bwana, maana ukinigusa wewe nitakuwa salama, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
rina mantelekete lekete kababababa rina na katapalagadala ketele bababa rina shetetele lina tapaba lekopa lekata rina matapapa rabasheketelele rida baba baba rapapapapa.
Niguse Bwana, niguse Yesu, niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana. Achilia mguso wako kwenye maisha yangu, achilia mguso wako kwenye maisha yangu. Niguse leo Bwana, maana ukinigusa wewe nitakuwa salama, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, niguse tena, niguse tena, niguse tena, niguse tena, nisaidie tena, niinue tena, geuza moyo wangu ukuelekee wewe, ukuangalie wewe, ukutegemee wewe.
Niguse Yesu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu Bwana, gusa moyo wangu Bwana, nipate badiliko ndani. Gusa moyo wangu Bwana, nipate badiliko Mungu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu, gusa moyo wangu Bwana, gusa moyo wangu Bwana, nipate badiliko la ndani.
Geuza moyo wangu, geuza moyo wangu.
Gusa moyo wangu Bwana, nipate badiliko la ndani, nipate badiliko la ndani, nipate badiliko la ndani. Nigeuze Yesu, geuza moyo wangu, geuza matamanio ya moyo wangu.
Rabashataba
Huenda nilikuwa nikitamani vibaya, huenda Bwana nilikuwa nikiwaza vibaya moyoni mwangu. Yesu, yageuze mawazo ya moyo wangu, geuza mawazo ya moyo wangu Bwana, geuza mawazo ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Remantoria basete Andoria masata
Bwana, geuza moyo wangu.
Indoria basete kete.
Yesu, geuza moyo wangu Bwana, geuza moyo wangu.
In the name of Jesus. Moyo wangu wakuhitaji kama ayala hayatamanivyo maji. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, moyo wangu na kutamani kama ayala ayatamanivyo maji ya mto.
Moyo wangu na kutamani kama ayala ayatamani maji ya mito.
Ninakutamani Baba yangu, uwe ndani yangu, karibu moyoni mwangu.
Ninakutamani Baba, uwe ndani yangu, karibu ndani yangu.
Nilikaribisha wageni, wageni wakaharibu moyo, wakanifanya niwe hivi nilivyo.
Nilikaribisha wageni, wageni wakaharibu moyo, kanifanya niwe hivi nilivyo.
Lakini kuanzia sasa, kuanzia leo hii, Baba yangu, Baba yangu, Mungu wangu, Mungu wangu, ninakukaribisha moyoni mwangu.
Lakini kuanzia leo hii, Baba yangu, Mungu wangu, ninakukaribisha karibu moyoni mwangu, karibu moyoni, karibu moyoni mwangu.
Karibu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu.
Ukae kwangu
Oh!
siku zote
Worship God. Worship God.
maishani mwangu, karibu ukae
ukae kwangu
siku zote, siku zote Bwana maishani, karibu yeah. Ukae, ukae siku zote, siku zote Zote, siku zote maishani,
Maishani mwangu
uwe nami daima, uwe
uwe nami daima,
daima katika maisha yangu,
uwe nami daima,
Bwana, ninapoenda kazini kwangu
uwe nami daima.
daima, Yesu karibu,
Yesu
ukae
ukae nami
siku zote maishani,
maishani mwangu.
karibu
Yesu
ukae
ukae nami
siku zote
zote
maishani,
maishani mwangu.
Bwana uwe
Uwe nami daima,
daima, uwe nami
uwe nami daima,
katika nyakati zote Bwana,
uwe nami daima,
daima, uwe nami,
uwe nami daima,
oh, Bwana uwe nami
uwe nami daima,
daima, uwe nami Bwana
uwe nami daima.
Yesu, mwambie karibu
Yesu ukae nami
ukae siku zote, siku zote maishani,
maishani mwangu.
say karibu
Yesu ukae nami
ukae moyoni mwangu siku zote
zote
moyoni, moyoni mwangu, say karibu
Yesu
ukae, mwambie, mwambie, mwambie siku zote
ukae nami zote
moyoni, moyoni mwangu, say karibu
mwangu. Yesu ukae nami zote
ukae, siku zote moyoni. Unyenyekevu Bwana, omba unyenyekevu ili matendo ya mwili yasiapply ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Umba unyenyekevu. Umba unyenyekevu Bwana, umba unyenyekevu Yesu, umba unyenyekevu Shujaa, umba unyenyekevu Mungu mwenye nguvu, umba unyenyekevu ndani yangu, nikanyenyekee chini ya mkono wako ili utukweze kwa wakati wako. Umba unyenyekevu kwetu. Hebu mwambie Bwana, umbe unyenyekevu. Mwambie Bwana umbe unyenyekevu, mwambie Yesu umbe unyenyekevu hata kwa wale wanaokuongoza. Huenda imekuwa Yesu umbe unyenyekevu.
Areba baba anteriama zeteketeria baba, in the name of Jesus.
Karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu.
Liwe ni ombi yako. Karibu, karibu.
Karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani. Say karibu, ukae, ukae siku zote, siku zote maishani. Bwana karibu Yesu, ukae
Siku zote
In Jesus' name.
maishani
Hallelujah. Hallelujah. God bless you and Mungu akubariki. Take your offering. Tuna muda mzuri sasa wa kumtolea Mungu sadaka. Chukua sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Mungu wetu. Lakini unasikia kutokusamehe hapa au mzigo mzito. Unasikia mzigo mzito, hauwezi kusamehe. Kuna mtu yuko hapa alimwamini rafiki na wewe rafiki alimuumiza na alijiapiza kutokumsamehe. Na ninaomba tuombe. Baba wa mbinguni, chukua moyo wa kijiwe, tupe moyo wa nyama. Moyo huu ambao tulirithi kwa baba zetu na bibi zetu, uchukue, tupe moyo wa nyama. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, chukua moyo huu, tupe moyo wako. Moyo huu una maumivu mengi, mengine ni ya kukatisha tamaa na kuturudisha nyuma, nasi hatuwezi kwenda tukitazama kulia, tukitazama kushoto, tukitazama kila upande, hatuoni ngome zaidi ya ngome iliyo imara katika jina lako. E Mungu wa majeshi, nenda nasi, tubariki, tuguse kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunalibariki jina lako Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utaenda pamoja nasi na utaketi pamoja nasi kwa mamlaka ya jina lako. Utubarikie e Bwana, tuguse e Bwana. Ni jambo gani gumu usiloliweza? Hata kuchukua moyo wa jiwe kutupa moyo wa nyama. Yesu, asante. Sifa na utukufu ni vyako Mungu. Mungu, huu moyo ulioumizwa ukange wewe. Chukua mioyo yetu iliyoumizwa utupe moyo wako. Tumejua ya kuwa watu wengi hatuwezi kukutana na wewe hata katika maombi kwa sababu mioyo yetu imegeuka. Na Mungu ulisema ulifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mungu, wengine wako hapa, kuna watu wamewapelekea vyeti vyao, wameona vyeti vyao na wamegoma kuwaajiri. Hatukujua kuwa tatizo ni mioyo. Mungu, ninaomba tangu sasa chochote kizuri kikatokee kwenye mioyo yao, kwa sababu moyo wako uwazi. Wewe mpelelezi wa mioyo yetu, chunguza na peleleza vizuri kila kwenye kosa au wa Yesu kaliondosha na kufuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, tuna muda tuliobebeshwa mioyo ya uongo, hasira na kiburi, fitina na chuki, lakini Mungu tumekurudia sasa, mioyo yetu iyo wazi. Take it all, my Father, in the name of Jesus. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Wangu wazi,
Karibu.
moyo wangu wazi, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi,
Karibu mtolee Bwana.
Wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niko hapa, moyo wangu wazi. Increase again. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa Bwana, niko hapa,
Uniguse Bwana, moyo wangu wazi,
moyo Bwana, niko hapa
niko hapa, uniguse Bwana,
Yesu, uniguse Bwana, moyo. Mwambie Bwana, niko hapa, niko ya Bwana.
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi,
One more time, sing again. Niko hapa Bwana,
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi,
hey Yesu, hey Bwana, niko hapa mimi, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi.
niko hapa,
Nimeuachilia moyo wangu kwako, ili utazame utengeneze maishani mwangu. Sitaweza bila kuwa nawe ndani. Niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Sorry, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu. Niko hapa Bwana, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Niko hapa Bwana, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Niko hapa Yesu wangu, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Niko hapa Bwana, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu.
wazi.
Niko hapa Bwana, niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu.
Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. And tunamtukuza Mungu kwa sababu ya sadaka ya kipekee ambayo umeiachilia, sadaka ya muda, sadaka ya fedha na sadaka ya kila kitu. Mungu akukumbuke na kukulinda. Tuna shukrani chache mbele za Mungu, lakini mimi binafsi pia nikiwa na shukrani nyingi. Wengine walinitumia shukrani zao kwa njia ya walitamani kufika kumshukuru Mungu, na kuna watu wawili ambao walitamani kumshukuru Mungu pamoja, lakini wako hapa. Basi kabla hawajamshukuru, Tutatamani kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu. Mtu wa kwanza alikuwa akitokea hapa hapa kanisani na hospitali, alienda hospitalini, aliambiwa anyway. Sasa lakini kwa sababu pia naomba tu muanze kumshukuru nyinyi, alafu nitamuita hapa daktari, anaweza kutuambia ili kidaktari ipoje.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutoka nilipotoka mpaka nimefika siku ya leo. Sikutegemea kwamba naweza nikafika siku ya leo, nilikata tamaa. Lakini kwa nguvu za Mungu nimemuona Mungu, nimeinuka mpaka nimefika sasa hivi. Wale ambao walioniona siku ya kwanza wakati nafika hapa, ni kweli nilichoka, lakini yani moyo wangu nilijeruhiwa, nilikata tamaa kabisa. Nikasema sidhani kama yani Mungu sasa kwa nini niishi? Nafusi ningekufa tu. Lakini namshukuru Mungu aliwainua watoto wangu, wakanifariji, wakanitia moyo. Wakawa wananitafutia, wasema mama tutakupeleka kwenye maombi. Wakanifariji na kweli Mungu akatokea Jose, akaja akamweleza nani kijana wangu pale kwamba twende huku. Na mimi nikasema basi kama na ibada ni kesho tunaenda wote. Lakini namshukuru Mungu kuanzia hapo naimarika kila itwapo leo. Kwa kweli nilipofika hapa mimi naona ni kwa neema ya Mungu tu. Namtumainia Mungu tu. Namshukuru mchungaji na washirika wote mnaotuombea. Mungu awabariki sana. Hatuna cha kuwalipa. Sina chochote kile cha kusema nitampa Mungu, nitasema asante Yesu au mchungaji nitamshukuru.
Hallelujah.
Sina kitu chochote kile. Ila tu ni kwa maneno yangu nasema Mungu nakushukuru kwa uponyaji unaoendelea kuniponya. Mungu awabariki.
Take it grow. Oh. Nakumbuka siku moja nikiwa naenda shuleni, na hata si wa dini hii, ila nilikuwa napenda sana nyimbo. Indarida bateregapa 9 30 na miaka mingine mingi, kwa jina aliyojiwazia yamefutwa. Mungu, thibitisha mawazo yako. Huyu ni mama, ndio maana wakati yeye, amen. Ubarikiwe sana mama. Mungu akubariki sana. Nimepokea sadaka ya shukrani hapo. Mungu awabariki sana. Karibu mshukuru Mungu. Nakuomba Junior.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu. Nina mengi ya kumshukuru Mungu kwanza. Na nikianza kuelezea hapa hatumalizi sasa hivi. Lakini kwa ufupi tu namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa ameendelea kunisaidia. Ameongoza hatua zangu kufika mahali hapa. Ninajifunza, kuna namna ninaona ninakuwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na rehema za Mungu zimekuwa nyingi juu ya maisha yangu. Ninamshukuru Mungu, ninakuwa kiroho, ninaona mimi mwenyewe. Na kuna namna ambavyo nilikuwa nadhani kama ninajijua fulani, lakini Mungu ameongoza hatua zangu mahali hapa, na kuna namna ambavyo, kwa sababu tunaongelea mambo ya moyo, unaweza ukadhani unajijua kwamba wewe ni kamtu fulani hivi kazuri na nini, una vitabia vizuri, lakini kuna mahali ambako Mungu anaweza akakupeleka, na kuna namna, kuna tabia ambazo hata wewe mwenyewe yani unaziona ndani yako. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sababu kuna namna ambavyo amekuwa anauzilisha. Kuna vitu nilikuwa navyo nilikuwa sijui kwamba ninavyo, amevizilisha na anaendelea kunisaidia kila siku kunifanya kuwa mtu bora kwa ajili ya utukufu wake. Na ninamshukuru Mungu, kuna namna ambavyo ninaona kuna vitu mwanzoni nilikuwa ninaviona, lakini ni kama vile nilianza kushuka katika kuamini. Ninamshukuru Mungu sababu kuna namna ambavyo ninaviona vile vitu kwa kiwango kile na ile na namna ya kuamini. Amina, amina.
Subiri kwanza. Wewe mwanangu anaitwa Isabela. Yes? Deborah au Isabela? Deborah is prophetess. Nimefurahi sana amesema kitu cha ukweli kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake. Unajua huku ndani kuna vita.
Lakini amesema ukweli. Unajua ni bora kusema ukweli kuliko kujikaza na uongo usiofaa. Haleluya. Yaani kuna muda unajiona lakini kumbe Mungu ulinivusha kwenye vita hasa ya moyo. Yesu asante. Mungu muinue kiwango kingine akakuone kwa hali na mali. Yesu, kwa macho, kwa matendo, kwa kila kitu akakuone. In Jesus name Father I pray. Amen. Mwanangu, ninasikia kusema wewe ni sauti, a voice of trumpet in the end time. Keep pushing. The Holy Spirit kwa mie leo aliniambia you are a voice of trumpets. Keep pushing, push, push, push until something happen. Haijalishi unapita wapi, ila Mungu aliniambia wewe ni mtu mkuu mno, na mamlaka yake na nguvu yake iko juu yako. Hakuna neno litapita mpaka limekamilika kwako. Hakuna kitu kitazuiliwa kwako. Utaona na utajua Mungu hakufanya makosa kukuongoza mahali hapa. Alijua vitu vingi ambavyo unavihitaji. Mungu, kwa kuwa uliniambia yoyote atakayenisikiliza umeweka kitu cha kumfungua, na huyu pia uliweka kitu cha kumfungua. Asante kwa ajili ya utumishi. Mungu hakujua. In Jesus name, Father we pray. Amen. God bless you Mungu. Mungu akubariki. Napokea sadaka hii kwa moyo unyenyekevu. Amen. Haya, tunaomba mpe ushuhuda mwingine, na huu ni ushuhuda wa kidaktari. Haleluya. Kwa tunataka sasa na watu wa kalia hiyo watusaidie kuweza kuelezea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda ambao umetumwa kwa Apostle. Nasema, Shalom Apostle, mimi na familia yangu tunamshukuru sana Mungu wako, maana mama ameenda jana kupima kama nilivyokueleza, ukasema usijali, naiona sumu imepungua, muwe na amani. Kweli jamani, sumu inaenda kupungua kwa kasi. Ilikuwa 198.49, sasa iko 169, na damu pia ilikuwa 7.7, sasa imepanda mpaka 9.6, ambayo kwa damu ya 7.7 kwa mwanamke ni ndogo sana. Yaani inabidi akiwa hospitalini hata wanaweza wakasuggest apewe unit nyingine ya damu, ila kwa kuongezeka mpaka 9.6 inamaanisha kuna improvement kubwa sana ndani ya muda mchache. Tunamshukuru Mungu sana, sasa tunaona uzima kwenye figo za mama na uzima kwa ujumla wake. Mungu akubariki sana kwa maombi na miongozo kwetu.
Okay. Umeona swala la sumu mtu akiencounter na si rahisi, pengine kidaktari. Unajua kuna watu wanahisi pengine ukipata sumu na sumu kushuka ni jambo la mara moja. Hebu tuambie hapo kidogo ipoje kitabibu?
Kwa sumu ambayo imekuwa consumption, kitu cha kwanza huyu mtu viungo vyake kama figo, maini ndo vingekuwa attacked na ingekuwa hata ngumu, yani kwa hii 198 hata hapa penyewe alipofikia si jambo la kawaida. Na hii kushuka sasa na hajafanyiwa tuseme dialysis au kitu chochote, it's a miracle, yani ni muujiza. Unaona? Na ukijumuisha huyu mtu amekunywa sumu, lakini pia figo zake zilikuwa zina shida. Kwa hiyo alikuwa kwenye condition ambayo ni mbaya zaidi na worse zaidi. Lakini mpaka hapa alipofikia kushuka mpaka 168, nadhani hata sasa hivi tunavyoongea itakuwa imeendelea kushuka zaidi, kwa sababu damu ikiongezeka inamaanisha mwili wake unapigana zaidi na ile sumu. Amen.
Oh, glory to God. Glory to God. Okay, sawa, tusubirie kuna ushuhuda mwingine wa pili nataka na wenyewe tusaidie. Unajua ni lazima pia na hao watu wapate watu wa kuwasemea. Sawa, unaweza kusoma ushuhuda huu hapa sasa. Na huu pia ulikuwa ni wa kidaktari.
Shuhuda wa pili wasema, Shalom mtumishi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha. Nimefanikiwa kujifungua juzi na Mungu kanijalia mtoto wa kike. Safari ilikuwa ndefu, haikuwa rahisi, lakini Mungu amekuwa mwema sana. Asante kwa maombi baba, Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Matabibu, ukiangalia hapo chini utaona matabibu walisema haiwezekani. Unaona, matabibu walisema haiwezekani. Madaktari walisema haiwezekani. Lakini Mungu anasema inawezekana. Keep praying and keep praying for your hearts. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Na ndio maana tumesema tutakuwa tunapata muda wa kusoma shuhuda za kila siku ziendelee kututia moyo. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa siku ya leo, lakini huko huko kuna karatasi au kitu chochote cha utambulisho wa taifa, passport chochote, kama bado hujakisubmit unaweza kukisubmit. Mungu amenipa maelekezo ya kufast 3 days. Kesho, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo nitaomba kitu kimoja kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa. Kama una passport yako hapa na una kitu chochote ambacho unatakiwa kukitumia hivi karibuni, kama unaweza kukisubiria mpaka siku ya ibada ya Jumanne, kwa sababu siku ya ibada ya Jumanne tutaomba kila mtu achukue cha kwake akishike, and we pray, na tutakivikabidhi tena mbele ya Mungu. Lakini siku ya Jumanne njoo na kitu gani unataka Mungu akupeleke na hiki kitu. Kama ni kazi, ni kazi ipi unaitaka, tukaende tukadai, tukakate rufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye ambaye anaweza kuwafanya watu wakupe kazi, akaamuru mioyo ya watu wakupe kazi. Sio, unanielewa vizuri? Kinachokupa kazi si kwa sababu ulivaa vizuri kwenye interview, ila ni mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaomba kwa heshima na taazima kabisa. Usiku wa leo vyote vitaombewa mahali hapa na viko mahali salama, hakitapotea hata kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama una vitu kama vile vitambulisho vya kazini unaweza kuenda navyo, lakini kama ni passport na vitu vingine, ninaona vitambulisho vingine vya serikali kama unavyo vya kuondoka navyo, nitavibariki tu uondoke navyo. Lakini kama unaweza kukiacha, tutaomba tukihifadhi vizuri, na siku hizi zote tutakuwepo hapa tukikiombea. Haleluya. Hakuna chochote kitachoharibika wala kuguswa na yoyote. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi simama kwa miguu yako, naomba tuombe. Ombi hili tu la mwisho. Sema, Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema, Ee Bwana Yesu, tumekuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu.
Hivi ni vyeti. Hivi ni vyeti tulivyokuwa navyo.
Hivi ni vyeti tulivyokuwa navyo.
Vingine ni shule, zingine ni shule.
Vingine ni shule,
Zina vyeti vina majina ya shule tuliosoma, na hatujui ya kuwa waliotufundisha wana mioyo gani.
vyeti vina majina ya shule tuliyosoma, na hatujui ya kuwa waliotufundisha wana mioyo gani.
E Mungu wetu, kwa jina la Yesu, katika vyeti hivi vyote, kila chenye hila, kila chenye uchafu, kila vazi chafu lililovalishwa juu ya vyeti hivi, kwa jina la Yesu vinafutika, vinafutika.
Ee Mungu wetu, kwa jina la Yesu, katika vyeti hivi vyote, kila chenye hila, kila chenye uchafu, kila vazi chafu lililovalishwa juu ya vyeti hivi, kwa jina la Yesu vinafutika, vinafutika.
Viambatanishi vyote vya giza vinaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Viambatanishi vya giza vinaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Taja jina lako, taja jina lako, sema kwa jina la Yesu, jina langu litapita kila mlango uliokusudiwa ulipite, niliokusudiwa nipite, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitapita kila mlango niliyokusudiwa nipite. In Jesus name, Father, I pray. Amen.